Steve Nyerere ni moja kati ya watu ama mastaa ambao wameweza kuhudhuria uzinduzi wa album ya RJ the DJ. Brother, mambo vipi?
Poa hali.
Safi, nataka kufahamu labda umewezaje kupata fursa hii ya kushiriki na pengine mara baada ya kupata mwaliko ulipokeaje?
Kwanza mimi nimependa Romy Jons amejitahidi sana. Na Romy anahitaji kuungwa mkono sana na Watanzania wote. Romy ni mtu ambaye anabuni vitu vizuri. Romy kwenye jamii ameweza kutawanyika. Mimi nataka kusema watu kama wakina Romy lazima wapewe nguvu za ziada kufika malengo.
Mara zote lakini umekuwa ni kama brother kwa Wasafi na amekuwa akikuheshimu mara zote. Steve Nyerere, una kitu gani cha kuwaongezea cha ziada ili wazidi kwenda mbele zaidi?
Mimi nataka kuambia tu Wasafi, napo na sisi tunapowaita nao waitikie.
Okay, labda kwa leo umepanga kufanya kitu gani kama surprise kwa washikaji na watu ambao wamehudhuria?
Nimefanya surprise ya kushiriki. Umoja wetu wa kushiriki ni surprise tosha.
Yeah, sawa. Tutegemee katika kule mambo yako ya Uzalendo Kwanza, tumeona mlienda kambi Zanzibar lakini sasa hivi mmerudi. Tutegemee kitu gani kikubwa ya Swahili Flix?
Mwaka huu Sterling aachi yale mambo ya zamani yale. Mtu anaacha kanda mbili nje, amna. Sasa hivi Sterling anaacha mabuti nje.
Sawa sawa, movie gani ambazo ushawahi kuziangalia na ukatamani kuzikosoa?
Ziko nyingi. Lakini tujipange.
Asante sana. Huyo ni Steve Nyerere na of course alikuwa akizungumzia kuhusiana na uzinduzi ama ujio wake mpya wa sasa hivi wa Swahili iFlix, lakini pia ni kuhusiana tu na hii issue ya uzinduzi wa album. Asante.